Naam, baada ya kikao kifupi cha kocha pamoja na wachezaji wametawanyika sasa kuanza rasmi mazoezi yao. Kipre Junior huyu hapo mchezaji ambaye anatajwa kweli kweli, pengine tukamshuhudia ndani ya mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini ni tetesi tu kuelekea katika msimu ujao. Nyota ni wengi, Yannick Bangala yuko hapa, lakini Abdul Suleiman Sopu, Faisal Salum, Philosophy, Feitoto, kipande cha mtu hiki hapo pia kiko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba afe kipa afe beki, lazima kieleweke, lazima kombe liende kwa matajiri wa Chamazi Azam FC. Naam, na makocha magolikipa, makocha wa viungo pia wote wako hapa kuhakikisha kwamba kila idara inakuwa imekamilika kikamilifu kwelikweli. Mchezo ambao mkubwa kwelikweli, mchezo ambao utasimamisha nchi ndani ya dakika 90. Hata wapinzani pia watakuwa wakitazama mtanange huu kutokea hapa New Amaan Complex. Mchezo ambao utaamua kombe liende mitaa ya Twiga na Jangwani au kombe liende kule kwa matajiri wa Chamazi Azam FC. Wamejinoa kweli kweli kuhakikisha kwamba wanapata ushindi huu, ushindi wa FA. Kumbuka wanashindana na timu ambayo imechukua kombe la ligi kuu ya NBC. Young Africans ni mabingwa mara tatu mfululizo, lakini pia Azam amemaliza ligi wakiwa nafasi ya pili, na msimu ujao wanakwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa wakiwa na wababe ama mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na wazungumzia Young Africans ambao watakwenda kumenyana nao kule, ambao watakwenda kukutana nao kule klabu bingwa. Hatujui nini hatma ya mchezo huu wa kesho ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 2:15 katika uwanja huu huu. Kama ambavyo unaishuhudia, pitch imenyooka kweli kweli na wachezaji wanafanya mazoezi wakiwa wamerelax kweli kweli. Yote hii ni maandalizi, mazoezi ni makali kweli kweli, ya kishindo kweli kweli, kuhakikisha kwamba hapa aliachi kombe, linabebwa kombe. Kumbuka kwamba uwanja huu wengi wanasema kwamba timu hii bwana ni timu ya Wazanzibari, na tunawaona Wazanzibari wengi humu, tunamuona Faisal Salum na wachezaji wengine wengi ambao wanatokea hapa Azam FC, lakini pia inasema kwamba ni timu ya matajiri wa Chamazi na watoto wa kambo wa Wazanzibari ni hawa hapa Azam FC. Kikosi kizima, squad nzima ya Azam hii hapa. Kipre Junior huyu hapa akitabasamu mwenyewe, akikuna kichwa kuangalia namna ambavyo maandalizi ni makubwa kweli kweli. Pitch imenyooka, pitch imenyooka kama ambavyo unashuhudia, nyota ni wengi kweli kweli.
Usiniguse, ukinigusa natikisika.
Mwalimu anafanya kazi yake kuhakikisha kwamba kila idara inakuwa poa kabisa. Idi Selemani Nado akirusharusha mpira pale, namuona yule pale akirusharusha mpira Idi Selemani Nado, mchezaji ambaye anajituma kweli kweli ndani ya kikosi cha Azam FC. Yote hii ni maandalizi. Kocha bado anaendelea kuwafua vijana kuelekea katika mchezo wao. Mchezo huu ni mchezo mkubwa kweli kweli, na mashabiki kutoka bara na visiwani wote wameshajiandaa kwenda kutazama mbungi ambayo itapigwa hapa, mbungi ya moto kweli kweli, uwanja ambao umebeba historia kubwa kweli kweli, na uwanja ambao unawakutanisha tena Azam dhidi ya Yanga, mechi ya kisasi. Hatujui nini kitakwenda kufanyika kesho, hatujui nani kuvunja rekodi, hatujui nani atakwenda kuandika historia ya kuchukua kombe hili la FA, lakini hatujui nani atalipa kisasi ama Azam FC wataendeleza ubabe wao mbele ya Young Africans. Naam, ni mazoezi haya yanaendelea uwanja huu wa New Amaan Complex. Endelea kutazama mazoezi haya kutokea hapa Zanzibari. Naitwa Betha Mswaga, anayekushutia video hii kwenye ubora wa hali ya juu ni Amani Ndimbo.
You do like you want, okay? Just think about he pass, he resists, side step, okay? All right, let's go. Above the white. Kaboom, no run. Just between the yellow cones. You do like you want, okay? On that part, on the opposite part, you do like you want. That you need. Can be back with the boss. Play with the boss. All right, no more than 3 touches. Give a good ball. We control, okay? 2, 3 touches, no more.
Play fast.